Mimi nafikiri mimi na utofauti mkubwa sana na ndugu yenu najiita Baba Levo, kwa maana ya kwamba tunafanya mziki tofauti, tuna mashabiki tofauti, tuna aina ya maisha tunayoishi tofauti sana. Mimi nafikiri kuna ziko deals nyingine nyingi ambazo tunazifanya lakini hazizungumziki au hazipati platform kama hii. Zinafanyika na zinaisha na zinaenda zinapata matokeo chanya. Lakini ndio maana nikasema kutoka pale kwa mara ya kwanza mimi na Ventic wanaamua ku expose deal kama hii ni kitu kubwa sana. Ila tu imfikie kwamba hizi deal zipo na tunazipata. Nafikiri yeye ndo kwa mara ya kwanza anazipata, ndio maana labda anachanganyikiwa mpaka mwana anaamua kujiita mdudu, anaamua kujiita chawa, ni kwa sababu anakurupuka, anajaribu kuona kumbe vinawezekana, kwa sababu ni vitu ambavyo hajavizoea. Ambacho naweza kumsaidia Baba Levo ni kwamba atakapofika tutampa kila kitu, huduma bora atapewa, ila lazima tumpe ulinzi. Kwa sababu unajua huwezi kumuita mtu akaondoka na mashuka, akaondoka na taulo, kwa sababu hizo kesi zipo. Mtu anakuja hotelini anaiba taulo, mtu anakuja hotelini anaondoa, anaiba tishu, anafanya nini? Yaani unakuwa kama mradi. Yaani mtu anaweza akaingia hotelini na begi lakini akatoka na begi limejaa. Kwa hizo kesi tumeshajua, tunajua jinsi ya kudili nazo. Kwa tutampa huduma yote bora ya kula, malazi, kila kitu, lakini moja ya kitu ambacho tutahakikisha kwamba lazima aingie chumbani na mlinzi. Yaani ni bora alale na bora tuingie hasara kuliko kuingia hasara ya vitu, kwa sababu unaweza kaenda hata kwake utakuta vitu vya mezani, mataulo ya hoteli fulani, chumbani kwake tishu ni za hoteli fulani, ndio shughuli yake. Kwa sababu mtu anapombrand mtu mwingine na kujiita kwamba yeye ni chawa anayesimama ndani yake, sio mtu wa kumwamini sana. Yes. Mimi nafikiri ushamba. Unajua mtu unapoamua kujidunisha na kujiweka chini ya mtu fulani, nafikiri ni ushamba wa hali ya juu. Mimi nafikiri Baba Levo alikuwa na brand kubwa sana ambayo angeweza kusimama nayo, bado angeweza kutoka. Lakini nafikiri unajua kuamua kujiita kwamba mimi bana bila mtu fulani sitoboi, ni kujidunisha kifikra, ni kujidunisha kiakili, ni kujidunisha kwa sababu baadaye watoto watakuwa, watoto wataelewa maana ya chawa. Watoto wanaweza kuwa hawajui ni maana ya chawa sasa hivi. Watakuja kuelewa kumbe chawa ni kitu kadogo sana, kikafinya kwa kucha tu kanapasuka. Kwa hiyo watakuja kugundua kumbe baba yao ni mdogo sana kwenye hii dunia, anatakiwa afinywe tu yani kidogo apasuke. Kwa hiyo unapodeclare kwenye umma kwamba mimi ni chawa, afu ni chawa mtu fulani, ina maana inabaki kwenye wae. Kwa hiyo hata baadaye ukija watoto wakija wakikuona na wewe baba wao ni chawa, akakufinya, akakupasua, akachukua mali, ingawa mali zenyewe huna, inakuwa ni tatizo kidogo. Kwa hiyo nafikiri ni fikra mbovu sana. Hiyo ni channel moja ambayo sana ambayo Baba Levo alichagua kujiita chawa mtu fulani. Angesimama kama Baba Levo nafikiri ingekuwa ni vizuri sana. Mimi nafikiri ushamba. Unajua mtu unapoamua kujidunisha na kujiweka chini ya mtu fulani, nafikiri ni ushamba wa hali ya juu. Mimi nafikiri Baba Levo alikuwa na brand kubwa sana ambayo angeweza kusimama nayo, bado angeweza kutoka. Lakini nafikiri unajua kuamua kujiita kwamba mimi bana bila mtu fulani sitoboi, ni kujidunisha kifikra, ni kujidunisha kiakili, ni kujidunisha kwa sababu baadaye watoto watakuwa, watoto wataelewa maana ya chawa. Watoto wanaweza kuwa hawajui ni maana ya chawa sasa hivi. Watakuja kuelewa kumbe chawa ni kitu kadogo sana, kikafinya kwa kucha tu kanapasuka. Kwa hiyo watakuja kugundua kumbe baba yao ni mdogo sana kwenye hii dunia, anatakiwa afinywe tu yani kidogo apasuke. Kwa hiyo unapodeclare kwenye umma kwamba mimi ni chawa, afu ni chawa mtu fulani, ina maana inabaki kwenye wae. Kwa hiyo hata baadaye ukija watoto wakija wakikuona na wewe baba wao ni chawa, akakufinya, akakupasua, akachukua mali, ingawa mali zenyewe huna, inakuwa ni tatizo kidogo. Kwa hiyo nafikiri ni fikra mbovu sana. Hiyo ni channel moja ambayo sana ambayo Baba Levo alichagua kujiita chawa mtu fulani. Angesimama kama Baba Levo nafikiri ingekuwa ni vizuri sana. Yes.
Kabla sijaenda kwa
Aha, okay. Swala la kupungua au kwa muonekano ni swala ambalo nikutana nalo mara kwa mara. Na majibu yangu mimi huwa yako straightforward kwamba kwenye dunia ya leo hatuwezi kufanana. Hatuwezi kufanana. Mimi lazima niwe mnene kama nyumba ili Alikiba aonekane modo. Mimi lazima niwe na tumbo kubwa ili mwenye six pack aonekane na six pack. Kwa sababu tukiwa na six pack inabidi tutafute mwenye one pack. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Msechu anazingatia sana anakula nini. Msechu anazingatia sana mazoezi, Msechu anazingatia muda wa kupumzika, Msechu anazingatia sana afya yake. Na pambana sana kuhakikisha sipati magonjwa nyemelezi kama kisukari, sijui moyo, na cheki sana afya kila wakati. Mimi nikikwambia soda mara mwisho nimekunywa mwaka jana, wewe unaweza usiamini. Nikikwambia mimi mlo wangu ni mmoja saa 10 kamili jioni, huwezi kuamini. Kwa hiyo mimi sipambanii sana kutaka kuonekana watu wanavyoonekana, napambania kuhakikisha nina afya bora, niweze kutunza familia yangu vizuri, niweze kuishi vizuri, na hicho ndio ninachosimamia sana. Na mimi nataka niendelee kuwa hivi hivi ili nikipita mahali watu nisaidike faster. Maana tukiwa mamodo wote mkikatisha Tutashindwa kupata msaada. Ni bora mimi na tumbo langu hivi vininyoke, wakiniona mahali nipate msaada. Kwa hiyo mimi nitapiga picha zangu vizuri na wasanii wote, na wala sisumbuliki na wala sisumbuliwi na comment wala watu wanasema nini, wanafanya nini. As long as nafahamu, nazingatia ninachokula, ninacho hicho ndio hasa ninachozingatia.
Dhumuni lake kubwa sana ni kuwasaidia au kuwarahisishia wafanyabiashara katika huduma za mapumziko yenye uhakika na usalama, na sio wafanyabiashara tu. Nimesema wafanyabiashara kwa sababu hoteli ipo Kariakoo, na kama tunavyojua Kariakoo ina mzunguko mkubwa wa biashara tofauti tofauti za kuingia na kutoka, hivyo na watu wanaingia na kutoka kutoka sehemu au nchi mbalimbali. Ventic Hotel ina sifa na imekidhi vigezo vyote vya mfanyabiashara kuwa sehemu yake sahihi. Ukiachilia mbali, ni hoteli ya ghorofa 5 na yenye vyumba bora vya aina 4. Kuna single rooms, kuna double rooms, kuna double standard rooms pamoja na deluxe rooms. Vyumba hivi vina ubora wa hali ya juu na gharama zake ni nafuu. Sanjari na hayo, Ventic Hotel ina restaurant bora na ya kisasa yenye vyakula mbalimbali. Pia mteja ana uhuru wa kutoa oda yake ya chakula na kuhudumiwa papo hapo. Isitoshe kusema kuwa licha ya hayo, kwa nini nimesema Ventic ni hoteli bora kwa sasa hapa Kariakoo? Ina ulinzi wa kutosha, inakulinda mteja na mali zako. Hoteli nzima ina CCTV camera ambazo zinafanya kazi masaa 24. Tuna mashine za kisasa kabisa za kufulia na huduma nyingine mbalimbali. Hiyo ndio Ventic Hotel ambayo ipo Kariakoo, mtaa wa Lindi na Msimbazi, karibu kabisa na msikiti wa Lindi. Kwa hiyo Ventic Hotel ipo kwa ajili ya kumsaidia ama kumrahisishia ama kumlinda mfanyabiashara, na sio mfanyabiashara tu, na wafanyakazi. Mtu anahitaji kuja kupumzika Kariakoo. Kariakoo kunakuwa kuna mishemishe mbalimbali, sawa, wafanyabiashara wa ndani, wafanyabiashara wa nje. Kwa hiyo hiyo ndio Ventic Hotel. By the way, nimeambatana pia na mkurugenzi wa Ventic Hotel, nipo na manager wa Ventic Hotel na pia tuna msanii mkubwa hapa. Manager atamtambulisha, mkurugenzi atamtambulisha baadaye. Kwa mimi nadhani hilo ndio dhumuni ambalo tuliowaitia hapa, na ninaomba nimtambulishe au nimkaribishe mkurugenzi wa Ventic Hotel Bi Zawadi Tuza. Ana machache ya kutaka kuongea na nyinyi waandishi wa habari. Karibu.
Asante. Habari za asubuhi.
Msogezeni.
Subiri, subiri, subiri kwanza.
Ampishe.
Sisi hapa ni Ventic Hotel. Kwa leo ni siku rasmi ambayo tunaitambulisha hoteli yetu. Hoteli yetu inapatikana mtaa wa Lindi, opposite na gerezani, mtaa wa Lindi na Msimbazi, Msimbazi na mtaa wa Lindi. Hapa tuna huduma ya malazi, tuna huduma ya chakula. Huduma zetu tumeziboresha kwa, yani ziko kwa kiwango cha hali ya juu. Kuna ulinzi masaa 24, kuna CCTV kamera, kuna huduma ya kama mtu labda ni mdhaifu, kuna simu zimejaa kwenye kila chumba. Kama kuna mtu ana tatizo anapiga simu, tunampeleka hospitali. Pia kuna huduma ya usafiri, kama mtu yuko airport tunaenda tunampokea. Yaani tumejipanga, tuna huduma zote. Hii ni kuwarahisishia wafanyabiashara, maanake kuna wafanyabiashara wengi sana Kariakoo ambao wanakuwa wanahangaika, wamekuja kufanya biashara, wanakuwa wanahitaji vyumba, baada ya kufanya manunuzi wanahitaji vyumba vya kupumzika. Kwa hiyo Ventic Hotel ni suluhisho. Karibuni sana Ventic Hotel. Inapatikana mtaa wa Lindi na Msimbazi. Pia tuna huduma ya chakula, chakula kiko bora, kiko standard, yani kina standard wa hali ya juu, kuna usafi, kila kitu, kitu kizuri, vyote vinapatikana hapo Ventic Hotel. Karibuni.